Hello Kenyans, mambo. Kenyans, iko hivi. Vile nchi yetu ya Kenya inaendelea sasa, imeonekana wazi, imeonekana dhahiri shahiri. The way our country is moving currently, Kenyan, we are on our own. Kenyans, we are on our own. Kenya tuko kivyetu. Ile kitu inatuunganisha kwa serikali sahihi, serikali hii ya kukandamiza ya Ruto, serikali hii ya Ruto ya kutufinyilia, serikali hii ya Ruto ya kutuvuruga, serikali hii ya Ruto ya wizi, serikali hii ya Ruto ya ukora, serikali hii ya Ruto ya kugawanya vyeo, serikali hii ya Ruto ya kutu tax zaidi, serikali hii ya Ruto ya kutung'oa, ya kutung'atua kutoka kwa ardhi yetu, serikali hii ya Ruto ya kutuzuia, ya kutuweka mahali ambapo tuko hali ya uchochole, hali ya umasikini. Hii serikali ya Ruto ya kusegregate watu wa hali ya chini na watu ya hali ya juu. Hii serikali ya Ruto ya kuwadanganya na kuwahadaa mahasla. Kufikia hapo Wakenya tumeelewana? Kufikia hapo Wakenya tumeelewana? Mnajua Wakenya, mahali ambayo Kenya imefika hapa, imefikia sasa hapa, kila mtu na msalaba wake. Hii ndio mahali Kenya imefika. Kila mtu na matatizo yake. Hii ndio mahali Kenya imefika. Kila mtu na shida zake. Hii ndio mahali serikali ya Ruto imetuweka. Serikali ya Ruto inataka tukae hivyo hivyo. Inajua vizuri ikiempower mwananchi, hii serikali ikiempower mwananchi, mwananchi ataerevuka. Kwa hivyo mwananchi hatategemea serikali, atakuwa independent. Ili serikali ipate kukucontrol, ikipate kukuandamiza, inawanyima, inatunyima mahitaji ama services, huduma zote zile ambao kwamba tunafaa kupewa kama wananchi wa Kenya. Serikali inataka tuwapigie magoti. Serikali inataka tuabudu. Ruto anataka tumwabudu. Ruto anataka tumpigie magoti. Ruto anataka tumsifu. Ruto anataka tumbebe kwa kichwa. Hii ndiyo serikali ya Ruto, serikali ya mahasla. Kufikia hapa, Wakenya, Unajua Kenya, nimenaambia tena narudi tena nawaambia, mahali Kenya hii imefika, hatuna chetu, tumewachwa kama mayatima. Hii serikali ya Ruto si serikali yetu. Hii ni project ya wenyewe kwa wenyewe, ni club, ni private, ni foundation yao, mabwenyenye, waizi, wakora. Hii serikali ya Ruto hii. Kufikia hapo Wakenya mmenielewa? Hii mimi siwezi kaongea sana. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nitakuja niwaeleze artificial conflict between President Ruto and his deputy Gachagua. Mmenielewa? Stay tuned, subscribe to this channel. Pole pole tu tunaenda. Pole pole, thank you so much.